Shetani hawezi kuja katika sura ya shetani ukaona mitego yake. Anakuja katika sura nzuri sana ili uweze kushawishika, uweze kuingia kwenye mtego. Wakati biashara yako inapitia ugumu, ndipo anakuja na kukuonyesha suluhisho kwa mganga. Wakati ndoa yako ipo kwenye kipindi kizito na huenda hata umeomba na huoni majibu kwa haraka, ndipo anakuletea mtu ambaye anakushawishi na utaanza kujikuta umeanza kutumia dawa, na zile dawa ni kama kile chambo, na tayari zile dawa ukianza kuzitumia, atakwambia ukitumia dawa hii mme wako atatulia, ukitumia dawa hii mme wako atakupenda, ukiogea dawa hii mikosi itaondoka. Anaanza kukuonyesha kitu kama ni kizuri, lakini kumbe kuna shimo kubwa amelitengeneza ili aweze kukutumbukiza. Kwa unapoenda pale kwa hilo lengo la kupata majibu ya shida zako, ndipo unatumbukia kwenye shimo lake. Maana kuna vitu huwa shetani anakula. Nikisema anakula, sina maana kwamba anakula kama sisi. Kuna vitu ambavyo vinamfurahisha. Mojawapo ni maumivu ya watu, maumivu ya viumbe. Wakati mwingine yale maumivu utakayoyapitia au ambao umeyapitia ndio chakula chake. Anakuahidi furaha, lakini mwisho wake ni kifo.